Yes guys, we are back. Sasa na leo bwana, leo tupo na gari ambayo na gari pendwa. Hii ni Land Cruiser 300 series, lakini not just a regular 300 series. Hii ni ZX ambayo ni moja ya trim za juu sana ambazo Land Cruiser kiukweli huku anakuaga anawaambia spare no cost. Huku kunawekwa kila kitu full option, kila kitu kipo. Yani kuanzia sijui cruise control, sijui yani masensor, sijui ma airbag, sijui yani chochote unachoweza kufikiria kinachotakiwa kwenye gari kipo. Kwa mfano, let's assume sasa hivi mfano labda mimi sana nataka ni charge simu yangu labda, si ndio? Nina option kama nina USB naweza nikachomeka hapa, sawa. Ngoja nikuonyeshe. Sawa, hii nikachukua nikachaji simu yangu hapa, except simu yangu haitumii, lakini naweza nikachomeka hapa pap nikaicharge. You get? Hiyo ni option ya kwanza. Sijamaliza. Option ya pili ni hapa. Hii sehemu hapa ina wireless charging kama umeiona hapa. Ngoja tujaribu tuone kama inafanya kazi kweli. Hiyo tunajaribu kuangalia tu ni vitu ambavyo gani ambavyo unaweza ukavifikiria vinakuwepo kwenye gari, lakini kwenye gari vipo, yani ukosi kitu chochote. Ukiweka hapo, sawa. Sasa tuweke gari switch on, unaona ina charge.
ETC card is not inserted.
Yeah. Sawa. Sasa again, hiyo ni wireless charging ipo. Sawa. To assume let's say mimi natumia type C. Cable yangu ni type C, si ndio? Ile pale pale kana rangi ya blue pale. Sawa. Haya, tukisema tu let's say haya tumemaliza masuala ya kuchaji simu kwa watu wa mbele. That means kuna sehemu ya USB ipo hapo, kuna sehemu ya type C ipo hapo, wote wanachaji simu. Kuna sehemu moja ya kuweka kama memory card kale kadogo kale. Hii hapo. Pap. Unaiweka hapo. Sawa. This is how much tech ipo kwenye gari. Sawa, lakini most important, ngoja nikuonyeshe kitu kimoja. Gari ukiiwasha, improvement kubwa ambayo Toyota wameifanya kwenye gari kikweli ni kwenye swala la teknolojia. Ngoja nijaribu kuiwasha hapa. Sawa? Ile pale ni screen yetu ambayo ukiiwasha kama hivi, umeona? There is so much information ambayo you can actually see kwenye hii screen hapa. It's insane. By the way, hii nani ni digital. Kwa kuna vitu vingine ambavyo vinakuwa vinabadilika. Sawa?
ETC card is not inserted.
Kuna kama hapo sijui unaweza kubadilisha mode tofauti tofauti. It's insane. Yani there's just so much you can do. Sawa? Sasa kitu kingine, mziki kwenye gari wazee ni JBL. Sasa JBL unajua they're not fucking around kwenye swala la mziki. Kuna speaker nyingi kichizi. Sasa ngoja tujaribu kuongeza speed, kuongeza sauti tuone mziki wake ni mkubwa kiasi gani. Sawa. Tumeconclude mziki upo. Sawa. Kitu kingine utakuja kuangalia hii dashboard. Mimi personally nimependa sana hii dashboard ilivyokaa this time around. Sio kama kwenye ile 300 series, kwenye 200 series hivi ambapo dashboard ilikuwa imeshuka chini. Hii nimependa the fact kwamba dashboard imekuja mbele, ime curve. Yaani inatengeneza this feeling funny of beefiness ambayo inakuwa inakuwepo. Haya, ngoja hapo tuwashe AC. Unawashia hapo. Sawa. Kibaridi kishaanza kutoka hapo cha kutosha. Sawa. So this is a very good design. Yaani ambao walikuwa wameweka hapa dashboard kukaa hivi ni nzuri. Kwa sababu pia hata mwenyewe unaona nikikaa hivi naweza kaa nimesogeza kiti hapa, lakini bado angalia huku miguu yangu haijagusa dashboard. Kwa this part imekuja mbele, lakini hii upande mwingine fine imerudishwa vile. Kwa mimi naweza nikakaa hata hapa hivi. Nikaa zangu hapa, I can still be very comfortable nikiwa na fine naendesha hii gari. Na position ambayo ni ya mbele sana. Sawa? Sasa ukija hapa Kwenye hii dashboard ambayo sasa imeshuka kimadaa, kuna vitu vya tune, ku control radio, sawa. Kuna home button hapa kwa ajili ya hii, unaona kama ukifanya hivi hapa tulipo sasa hivi hapa ni kama home, umeona? Yes. Kwa kuna function ya navigation, radio. Hii ni yani shortcuts zote zipo hapa, hadi za connect sijui Bluetooth, sijui hizi za AC, unataka kupiga wapi, au kama unataka option ya heated seats, umeona kuna option ya heated seats huku, muziki, vitu kibao yani. And there's so much shit you can control hapa. Umeona ukija hapa, umeona hii ni menu inakuletea hapo T-Connect apps unaziona hapo. Umeona TV setup, umeona kama unaweza kubadilisha language. Ngoja jaribu kuangalia tuone sehemu ya kubadilishia nani. Kuna sehemu za software updates sijui. Ngoja tuangalie sehemu ya nani ya gari, tuone kama kuna sehemu za kuna nini maintenance. Umeona kuna kama oil change, oil filter, rotation, tires, battery, brake fluid, coolant, personal. Hizi ni sehemu, yaani vitu vyote kama let's say ukibadilisha oil kama hapo unaandika tarehe ngapi umebadilisha na distance ambayo hiyo range hiyo kilomita bidi iende. Mfano sisi oil ambayo tumeweka leo, okay, ngoja kwanza. Haya, date ni 2025 mwezi wa 9, tarehe ngapi leo? Tarehe 10, si ndio? Nimeweka okay. Distance hii oil tuliweka ni ya kilomita 15,000, inakaa okay hapo. Sawa, tunakuwa tunafanya tumemaliza. Kwa ukija hapo kwenye oil change inakuonyesha kabisa remaining hizo hapo. Ukija kwenye oil filter na yenyewe again tumebadilisha, si ndio? Mwezi wa 9 tarehe 10. Umeona? Hizi tairi hatujafanya. Kwa coolant na kwenye kila kitu unaweza ukasema lini fine nibadilisha, na ikai na kuhesabia sasa ule muda fulani nataka kubadilisha. Transmission fluid pia iko hapa, unaweza ukabadilisha nayo ukaiconfigure. Umeona? Again this is very nice kwa sababu before hivi vitu vyote tulikuwa tunatakiwa kufanya kwenye mashine. Lakini sasa hivi the infotainment system yenyewe inakuwa na hizo control ambazo unaweza kufanya uka adjust hivyo vitu. This is very nice. Pia kuna option ya heated steering. Hii ni very rare option ambayo inakuwa kwenye magari. Pretty much hii steering inakuwa kuna muda inaweza kupata joto au baridi. Kwa kama ni mtu ambaye unapenda unatokaga majasho sana, unaweza kaweka steering yako kana inatoa maji ambayo inatoa ubaridi, kwa unakuwa utoki jasho. Hizi siti zipo heated. Umeona button zake hizi hapa, both hizi na hizi, lakini pia hata siti za nyuma mtaona fine ziko heated na zenyewe. So ukija hapa unagundua kuna functions zipo hapa. Kuna hii ambayo imewekewa X katikati, hii ni diff lock kwa sababu hii inakuwa na uwezo wa kulock diff ya katikati. Hii hapa sasa, hii ni function ambayo inaiallow hii gari kuwa na turning radius ambayo ni ndogo sana. Basically ni kwamba unaweza uka lock tairi za upande wa huku ili ukate kona kirahisi. Cha fancy way ya kama diff lock fulani hivi. Ukija hapa unakutana na hii button hii ambayo hapa imeandikwa H4 na 4 low. Kwa on hapa kama sasa hivi gari ni kwamba inakuwa na 4 high, that means inapeleka power kwenye all 4 wheels, au ukitaka maximum torque unaweza kuleta kwenye L4. Sawa? Handbrake yake ni ya umeme, kwa unaweza ka automatically kuweka parking inaweza kajiengage au vipi. Sawa? Hapo kuna drive modes. Ukimenya drive mode huku kwenye screen huku umeona kuna eco, kuna comfort, kuna normal, sport, sport, sport plus. Hii ndo very aggressive. Custom ni kwamba wewe utaitengeneza wewe, utaiconfigure wewe unataka ikaeje kaeje. Lakini ukiwa kwenye sport plus unatakiwa ukimbie huko, yani maeneo ya kukimbia. Sawa? Hii ni crawl mode. Au kama ni kama let's say umekaa sehemu ambayo labda kuna mteremko unataka ushuke taratibu, you can unaweza ukafanya uka activate your function. Huku juu kuna control za kawaida, kufungua hii na sunroof. Sawa, niache sunroof wazi hapo. Umeona, unaweza ukafungua sunroof ukafunga hivyo, the basic stuff. Ukija hapa nimependa the fact kwamba umeona ukifungua huku, hii unaweza ukaifungulia pande zote mbili, huku au huku. Kwa tunafanya inafunguka. Humu ndani kuna friji.
Umeona kuna cool box hii hapa. Ukiwasha hapo unakuwa unasikia ndani kuna ubaridi unatoka. Sijui kama unasikia. Ukiacha hapo unafanya unafunga. Haya jamani, hivi ni mambo ya matajiri haya. Sasa unaweza kuelewa kwa nini ndugu zetu wanataka haya magari bwana. Yeah, vitu ni vingi actually. Lakini it comes at a price. Steering kuna functions nyingi sana kuanzia lane keeping assist, cruise control, radar cruise control, unaweza uka activate hapa kama ni gari ya mbele ikuvute. Kuna button zake ziko hapa, button ya cruise control hii hapa, lane keeping assist iko hapa, unaweza uka cancel cruise control. Hizi ku select different modes kama ni radio, Bluetooth, sijui wapi CD unataka kwenda, you can access hapa. Hizi ni functions zingine kwa ajili ya control hii infotainment yako huku. Umeona sauti kupandisha, kupunguza, kupokea simu, kukata simu, the usual kind of stuff. Sawa. Kuna memory seats pia huku. Kwa unaweza uka select nani, ukasave kwenye memory unayoitaka, position ya seat au steering, kila kitu. Sawa. One thing mimi ambayo nimependa pia ni kwamba hii gari wamejitahidi. I think hii kitu ambacho Toyota sasa hivi wameshajua kwamba ndo mfumo unatakiwa ukae hivi. Dashboard nyingi zinakuwa ziko mounted chini kidogo compare na zamani. Kwa hii inakupa advantage ya kuwa na visibility nzuri sana ukiwa wapi? Ukiwa barabarani. Kwa sababu unakuwa kama umekaa juu automatically. Na hii ipo hata kwenye gari ndogo, zinakupa this feeling fulani kwamba kama umekaa juu. Of course kuna heads up display ambayo inakuonyesha taarifa mbalimbali za gari, iko pale mbele, lakini yeah. Sasa mimi ninachotaka nionyeshe kitu kingine interesting ni hii siti za nyuma hizi. Hizi siti za nyuma hizi mimi nina ugomvi nazo. Sawa. Na kama tujafika kwenye siti ya nyuma guys, ni mention kwamba hii gari ina locking diff mbili, ya katikati na nyuma. Mbele haina lock diff. Mambo ya madiff, lock madiff matatu, mambo ya G-Wagon, sio huku. Aya, tungoja tuangalie siti za nyuma. Sasa ukija huku nyuma kiukweli it's very comfortable, no offense. Yani nafasi ipo ya kutosha. Sawa. However, mi changamoto ambayo nilikuwa nayo kwenye GR Sport ilikuwa ni kwamba kwenye GR hii seat iko chini sana. Yani I don't know, sijui ni mimi tu, lakini niliona kama iko chini sana ukicompare na hapa. Hapa ni kama imenyanyuliwa juu kidogo, lakini pia despite kama imenyanyuliwa juu bado haijawa juu sana kama kwenye 200 series. Yani siti za nyuma za 200 series unakaa comfortable sana. Sasa unaona kama mimi nikikaa hivi, umeona hii distance ambayo imebakia hapa, hii on a long trip hii inachosha hii. Ukikaa hapa safari ndefu ndio utakaa comfortable, ndio gari inakwenda iko comfortable, lakini somehow utakuwa tu uko limited kwenye masuala la miguu, which is the problem. Sasa kuna armrest iko hapa nzuri ambayo ina cup holder zako zinafunguka kama hivi. So which again it looks fancy. Material ambayo hapo kunyuma pia ni the kind of fancy. Kuna speakers za JBL ziko hapo nzuri, kuna vents za AC ziko hapa juu, umeona zinakubonda vizuri kabisa. Sasa kitu kingine ambacho nataka niki point out ni hii. Sasa hapa kuna vents za AC, kuna vitu vingi kichizi. Kuna vents za AC hapa ambazo mtu unaweza control AC yako mwenyewe huku nyuma unataka ipigeje. Sawa, uka control kila kitu hapo, siti za huku na za huku. Kwa hiyo ina dual climate control. Lakini pia utakuja kugundua kwamba hii na hizi hadi siti za nyuma ziko heated. Umeona hizi? Sawa, hapa. Kwa hiyo siti ya nyuma huku umeona matobo matobo yalikopo kwenye siti yamewekwa by design kabisa kwamba kutoa ubaridi au joto mtu akikaa hapa, which is very fancy. Which is very, very fancy. Sasa ukija huku chini pia unakuja kunotice kuna vitu vingine. Kuna sehemu za type C za kuchajia simu hizi hapa, umeziona? Ambao ukifanya hivi zinakuwa zinajifunga hivi, lakini type C unaweza kuchajia hapo. Kuna sehemu ya kuchomeka earphone, kuna sehemu ya nani yako ya 12 volts hapo ipo. Kuna sehemu ya HDMI hapa, na HDMI imewekwa hapa kwa sababu ya hizi screen hapa. Sawa? Kwa mtu ukitaka unaweza kama let's say una laptop yako au una game labda unataka kucheza, kuna connect HDMI hapo, inakuja na fine, inakuleta huku. Kija hapa sasa kuna TV ipo hapa. Yeah. Imewaka. Kwa hapo kuna Bluetooth, kuna rear HDMI, rear DLNA, afu rear Miracast. Kwa hiyo unaweza ukafanya hadi Miracast kabisa uka nani hapo. Hebu tuone. Tuone kama itakubali.
Hapa najaribu kumirror, kufanya screen mirror ya simu yangu kwenye hii TV hapa, lakini naona inashindwa kuisearch. Again, hili ni tatizo la iPhone, sio Toyota. iPhone zina tendency ya kubagua bagua sana vitu yani, kwa hiyo it's jokes on them. Lakini bottom line ni kwamba function ya Bluetooth pamoja na screen mirror na HDMI inaweza ikafanya kwenye hii screen hapa nyuma. Kwa kama mtu unakuwa na hizo extension unaweza ka plug in, au kama una Android, Android haiwezi kudisappoint kwenye screen mirror. Ina connect vizuri hapo kwa simu yako yote na fine inaibeba. Kwa hiyo ukikaa hapa mtu unaweza kuwa unatumia simu yako hapo, au kama unaangalia movie unazidi kuangalia movie hapo kuwa entertained, ili kama hii gari itakula mbanga kwa mwendo ambao inakuwa nayo, basi at least they will find your body with a smile, kwa sababu ulikuwa unaangalia movie. Airbag zipo za kutosha. Kuna airbag hapa, kuna airbag hapa nyuma. Sawa. In total kuna kama airbag 12 kwenye gari, which is a lot. A lot of airbags. Sasa yeah, ndio hicho yani, huwezi kwa magari mazuri bwana. What can you say? Haya magari bado ni mapya, so there isn't much to say about these cars kwa sababu we are still observing, bado tunaendelea kusikiza feedback za watu wanaoyatumia. Kuna complaints ambazo zimekuwa reported kuhusu 200, 300 series worldwide. Some of them Toyota wanazifanyia kazi, mengine Toyota wamekausha kama it's not the problem. Ila overall it's not a bad car. However, kiukweli Toyota wamefeli kitu kimoja kwenye gari. 300 series imekuwa nyembamba kuliko 200 series, alafu imekwenda juu zaidi. So this car has a higher center of gravity kuliko 200 series. Higher center of gravity, which means iko na likelihood ya kuflip in case ukaamua kukimbia nayo kwenye kona. Hatusemi kwamba zinapinduka, ila ina probability kubwa kufanya ya kupinduka, it's physics. Sawa. And kitu pekee ambacho kilikuwa kina uwezo wa kufanya hicho kitu kisitokee ilikuwa ni KDSSS, ile system ya KDSS ambayo Toyota hawai offer sasa hivi kwenye 300 series, ipo kwenye Lexus. So I'm like, okay, why? Gari ambayo ilikuwa inahitaji hiyo system ilikuwa ni hii hapa, afu hamjaamua kuweka. Sijui, I'm sure they have the reasons, lakini from a consumer point of view it just doesn't make sense. Kwenye 200 series ilikuwepo. Of course sio 200 series zote, lakini nyingi zilikuwa zinakuja na hiyo feature. So hata huku ilikuwa ni sehemu ambayo ya kuja kufoka kwa sababu gari lenyewe walivyo design inahitaji hiyo feature. And plus this car is way more powerful kuliko 300 series. Kwa watu obviously gari watakimbia nayo sana. Kwa hata kama wanakimbia nazo basi at least wawe safe. Sijui, lakini I could be wrong, mtatuambia kwenye comments, ndio? Ila that's just our opinion, ndo mtazamo wetu sisi. Tukitupilia mbali swala la airbags kuto kudeploy kwenye hizi gari. Sije tukawatisha watu. Anyway, we'll find some day ambao tunaweza tukafanya like a road test yake kuangalia ina acceleration gani, alafu then hivyo. Ila leo ndugu yetu Mega alikuwa anapita haraka haraka, tukasema acha tupate nalo neno tu kwa haraka haraka tuwaonyeshe, lakini siku tukipata muda we'll take it for a proper test drive alafu tuwaonyeshe koje. Otherwise, cheers.